Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambaye majira ya asubuhi siku ya leo aliweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya jukumu moja tu, kwa ajili ya kwenda kuiandaa timu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika michezo mikubwa, michezo hii ikiwa ni ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Bila kusahau kwa upande mwingine kocha huyu DJ Gomes da Rosa ameletwa kwa sababu ya kwenda kuisuka Simba ambayo kwa upande mwingine kwa sasa haichezi soka safi kama ilivyokuwa ikicheza hapo awali. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha anayefahamika kwa jina la Pablo Martin aliweza kuwasili siku ya leo majira ya asubuhi, na mara baada ya kuwasili airport aliweza kupokelewa na uongozi wa Simba Sports Club kisha kupelekwa moja kwa moja kambini, na alipofika kambini watu ambao walikuwa wa kwanza kumpokea basi alikuwa ni mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Barbara Gonzalez, bila kumsahau meneja wa timu Patrick Rweyemamu, ambapo watu hawa waliweza kumpokea na wakampeleka kambini moja kwa moja. Na kwa upande mwingine ifahamike kocha huyu ameweza kupewa nyumba pamoja na gari la klabu ya soka ya Simba, na atakuwa akikaa kwa majukumu yale atakapokuwa akifundisha klabu ya soka ya Simba. Mara baada ya kuwasili kambini, kocha huyu aliweza kupata wasaa wa kusaidiana na kocha ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Thierry Hitimana. Bila kumsahau Suleiman Matola pia aliweza kusalimiana na kocha huyu mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ukiziangalia nyuso zao makocha hao basi zilikuwa na furaha wakiona kwamba watakwenda kujumuika na moja ya makocha bora duniani. Ukiangalia ubora wa kocha huyu basi kwa upande wa Suleiman Matola na Thierry Hitimana huenda wakapata kitu kutoka kwake na kujifunza vitu, kwa sababu huyu ni kocha mwenye CV kubwa, alishawahi kufundisha Real Madrid bwana, bila kusahau timu ya soka ya Getafe. Lakini mara baada ya kusalimiana na makocha wawili ya klabu ya soka ya Simba, kocha mkuu Pablo Franco Martin aliweza kwenda kupumzika katika kambi ya soka ya Simba Sports Club. Na baada ya hapo, unakwambiwa jioni siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club kilikuwa na programu maalum kwa ajili ya kuingia gym kwenda kujinyoosha kidogo miili yao, na kocha Pablo Franco Martin aliweza kutimba katika jimu ambayo Simba Sports Club walikuwa wakifanya mazoezi na akaweza kusalimiana na baadhi ya wachezaji ambao kwa sasa wapo katika kikosi cha Simba Sports Club. Kocha Pablo Franco Martin aliweza kusalimiana na mchezaji kama Pape Ousmane Sakho, mchezaji wa klabu ya soka Simba ambaye kwa sasa amepona, bila kumsahau aliweza kuongea na fundi Ibrahim Ajibu, Hassan Dilunga, golikipa namba 3 wa kikosi cha Simba Ali Salim, bila kuwasahau wachezaji wengine ni kama Jonas Gerard Mkude ambao wameweza kubakia kambini. Kwa hiyo kocha siku ya leo ameweza kusalimiana na wachezaji hao. Tunaamini kwamba siku ya kesho ataanza kuwakimbiza rasmi, ataanza kazi ya kukinoa kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo kwa upande mwingine Simba kwa sasa wanajiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya kikosi cha Ruvu Shooting. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Simba hiki kitakwenda kujiandaa sawa sawia kukabiliana na kikosi cha Ruvu Shooting. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kikosi cha Simba kimeweza kufanya mazoezi safi sana siku ya leo chini ya uangalizi wa makocha waliopo wanaofahamika kwa jina la Thierry Hitimana na kocha Suleiman Matola, huku kocha anayefahamika kwa jina la Pablo Franco Martin aliweza kuyaangalia mazoezi hayo. Kwa hiyo siku ya leo burudani imeweza kufanyika pale katika kambi ya Simba Sports Club. Bwana, nini cha kumwambia kocha huyu mara baada ya kuwasili katika kikosi cha Simba? Dondosha maoni katika session ya comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.